Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni sana ndugu zangu watazamaji katika channel yetu ya Sana TV, channel ambayo inakuletea vipindi mbalimbali vya dini, na tuko katika darsa ya sera ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni mimi ndugu yako Abdulhamid Hussein Khan. Karibu sana katika kipindi chetu cha kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika kipindi chetu cha sira tuliongelea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukaongelea maisha yake ya kunyonya kwa mama zake watatu tulioongelea, mama yake Amina na Thuwaibat al-Aslamia na Halima Saadia. Leo tutaongelea ukuaji wake na mambo aliyokuwa akiyafanya udogoni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika utoto wake pia alichunga mbuzi, katika jambo ambalo leo pengine watu wataliona la mbali kwao, uchungaji wa mbuzi, uchungaji wa ng'ombe, uchungaji wa hawa wanyama. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu wa kawaida kabisa katika jamii. Hata ikielezewa sira yake baada ya kupewa utume na kushushwa Qur'an, alikuwa akionekana pia nyumbani kwake akikamua maziwa ya mbuzi, akishona viatu. Hata masahaba wanasema tulikuwa hatuji katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa wayarqa thawbahu wa yakhsif na'lahu wa yahlibu shata. Alikuwa hatuingii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila anashona nguo yake kiraka, anashona kiatu chake kilokatika, anakamua maziwa kwa ajili ya haja ya watu wake wa nyumbani. Hii ndio sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo toka udogoni kwake pia alichunga mbuzi. Kwa hiyo kuchunga mbuzi ni sira na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, kama utaweza kupata fursa hii, usiache kuitumia ukapata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini sababu ya Allah kumfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam achunge mbuzi? Kamfundisha jinsi ya uvumilivu ya kucontrol viumbe ambavyo havina akili na aweze kuvisubiria kwa ajili ya kuja kumpa upeo mkubwa wa kuweza kuchunga wanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo uchungaji wa mbuzi unahitaji subra, ndio hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchunga mbuzi. Mbuzi mmoja katoka kakimbia, mwingine kampiga mwenzake pembe, mwingine kafanya vituko vya ajabu. Anawarudisha na kuvumilia tukio lile kwa sababu ya kumwandaa kuja kuchunga umma Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wasahbihi wasallam. Hiyo ndio hikma. Kwa hiyo kana sallallahu alaihi wasallam fi sigharihi, katika udogo wake, yara alghanam li ahli al-Makkah, alikuwa akichunga mbuzi kwa watu wa Makka, hali ya kuwa walikuwa wamjui Mtume sallallahu alaihi wasallam nani atakuwa baada yake, na kuwa ana shana adhim na jambo kubwa sana la utume. Bi ujrat yaishu minha, alikuwa akichunga mbuzi kwa ajili apate ujira na apate chochote cha kuweza kuendesha maisha yake. Kwa hiyo ni sunna kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kuwa uchungaji wake wa mbuzi anapata chochote aendeshe mahitaji yake ya nyumbani. Ulipofikia katika mwaka wa 12 umri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 12, min umrihi, katika umri wake, safara ila Sham, akasafiri kuelekea Sham, ma ammihi Abu Talib, pamoja na ammi yake Abu Talib. Kumbuka kuwa baada ya kufariki mama yake alilelewa na Abdul Muttalib babu yake. Baada ya kufariki babu yake, hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana miaka 8, akalelewa na ammi yake Abu Talib. Katika mwaka wa 12 wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umri wake, hali ya kuwa na miaka 12, ammi yake Abu Talib alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kwenda naye Sham kwa kukusudia biashara. Ilikuwa Ahlul Makka wanatoka Makka na kwenda Sham na Yemen kwa ajili ya biashara. Kwa hiyo ammi yake Abu Talib alimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda naye Sham kwa ajili ya kukusudia biashara. Lakini njiani Mtume sallallahu alaihi wasallam kazi aliyopewa ni kuangalia mizigo na kuchunga mizigo ya watu abiria na kuwachunga mbuzi wasipotee katika msafara. Hawakujua utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallam. Walamma qaruba min Busra, walivyokaribia katika mji wa Busra, rahib Bahira, kuna mchungaji mmoja katika dini ya Kinasara anaitwa Bahira, Akamuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi kwa mbali. Fa akhbara ammahu bi annahu sayakunu akhir al-anbiya, akamwambia ammi yake Abu Talib kuwa huyu mtoto ana jambo kubwa, baadaye atakuja kuwa ni nabii wa mwisho na mtume wa mwisho katika ummati Muhammad. Sababu iliyotokea kwa huyu Bahira amesoma katika vitabu vya vilivyopita vya nabii na ana ilmu navyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam walivofika hawa Makureish na Abu Talib walimuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam nje. Huyu Bahira akawaita, alivyowaita akaambia, fulani mbona mjaja naye? Walivyomuona kwa yuko nje akaambia yule anachunga, akaambia mletene na yule. Lakini yeye alishamuona kwa mbali na akaona dalili ambazo zimetajwa katika vitabu vilivyopita vya manabii. Dalili ya kwanza alikuta kuwa jua alimpigi, amefunikwa na wingu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika miujiza yake alikuwa akitembea, jua halimpigi, wingu linatembea juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndo kubwa ambalo aloliona kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na uso wake nuru uliokuwepo na akhlaki na tabia alizokuwa nazo. Kwa hiyo akaambia, naombeni mumlete na huyo aliyokuwa yuko nje. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoonekana tuna yule Bahira rahib, akajulikana kwa huyu ni mtume wa mwisho na mjumbe wa mwisho. Yule bwana akamwambia ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na babake mdogo kwa huyu mchukue mrudishe Makka haraka sana, huko unapokwenda wanamtafuta kwa ajili ya kumuua, na wanamjua sifa zake zote na wamezisoma. Wakimuona mtoto wako huyu mara moja watammaliza. Ammi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoambiwa habari zile tu na kuwa hawa watu wanamkusudia mtoto wako kumuua, akawa na hofu naye, akajua maadui watamdhuru huyu mwanangu. Mara moja akageuza naye na kurudi naye Makka, hali ya kuwa ashajua dalili ambazo zitatokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam za unabii na utume. Ikabidi amrudishe haraka sana Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka kwa kuhofia asije akadhuriwa. Hii ni kuonesha vipi siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyowekewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala toka udogo wake, toka kuishi kwake maisha yaliyokuwa ya kawaida kabisa na watu wa Makka, lakini kuna watu walishamjua Mtume Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, ifahamu sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najua kwamba hakuna kiumbe bora katika ulimwengu kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naomba ufuatilie vipindi vyetu, sira itakayofuata na kipindi kitachofuata ni safari yake ya pili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuelekea Sham, na nini kilichojiri na mambo gani yalitokea. Insha Allahu Taala tutakuja kuyaongelea. Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe fahamu katika kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuijua daraja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.